Mnashindwa kuwatii wanaume mnaowaona kwa sababu hamna utii kwa yule msiyefanyaje, msiyemuona. Kwa kuwa utii kwa mume unaagizwa na yule msiye, mkimwamini msiyemuona ndio mtaona thamani ya waume zenu. Funguo ya tatu, stara. Ili mke ufikie kiwango cha kumtii mume, stara. Mke ukishaolewa, wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin. Mwanamke ukishaolewa hutakiwi kuonesha mapambo yako isipokuwa shepu yako, mapambo yako ni kwa ajili ya nani? Kipini chako. Sikilizeni vizuri nyewe wanawake, kina mama. Kipini chako inatakiwa aone ni nani? Mishedo yako kama damu ya kuku mdomoni inatakiwa aone ni nani? Lamani ya mwili wako inatakiwa aone ni nani? Mnamzungumzaje mwanamke aliyeolewa anatembea barabarani na kipini na mishedo na kuvaa nguo za kubana? Huyu kafundwa kasukumwa. Unamwanikia nani hivyo hicho kipini chako mshamba we, hicho kipini chako. Hiyo mishedo yako unamwanikia nani? Wa ayuma mraa sta'talat, mwanamke yoyote mwenye kujipaka manukato, fawarat ala qaumi, akatoka kwenda kwa watu ili akinukishe wamsifie, perfume yako ya bei umenunua wapi? Vile unavyochekelea, maanake kila atakayenusa harufu sheria na kuhesabu umezini nayo. Hivi elimu ishawafika? Elimu ishawafika? Wangapi mnapaka manukato mkitoka nje ya nyumba zenu? Miperfume pia. Yaani wakati watu wanajamba ushuzi unajamba wakati watu wanajamba udi unajamba ushuzi. Maana ni ushuzi udi wako tu, hatuhitaji sisi upuzi mtupu. Lakini mwenyewe unajiona mwenyewe ndio una hela. Watu watajuaje? Acha ushamba wewe. Nimwambie nisimwambie? Funguo ya tatu, mwanamke hawezi kufika daraja la kuvaa hijabu kama hajavaa nini? Imani. Ushahidi Qur'an, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khairu. Enyi wanadamu, tumekushusheni vazi la mapambo la kujistiri, lakini lipo vazi la nini? La uchamungu. Hilo ndio bora zaidi. Kumbe mke kufikia kuvaa hijabu mpaka avae nini kwanza? Uchamungu. Ukijiona wewe unaweza kutembea uchi, yani wewe uchamungu huna, ndio maana huna hisia. Unakaa uchi, watu wakikushangaa na unawashangaa, cha ajabu nini? Kwani hata mkiona mnachukua? Sio maneno yao hayo. Nyinyi hamfanyi hivyo, nyinyi mmehifadhika. Hivi utavaa hijabu kwa sababu unamuogopa mume akiwa yupo unakaa uchi? Ni wanawake wangapi mnaigiza mnavaa hijabu kwa kuwa mume yupo mkali, akiwa hayupo? Na wengine mnaonekana mnavaa nikabu na nini kwa sababu waliowaoa wanalazimisha mvae nikabu. Wengine mkishapewa talaka mwezi mmoja tu, majuba na nikabu yote mnatupa, tunawajua. Kweli uongo? Mnayaona haya? Msikwame. Sasa mkipoteza utambulisho, baada ya funguo tatu hizo kuimara, ndio funguo yani ya kumtii nani? Kwa hiyo ili ufikie daraja la kumtii mume uwe vizuri kwenye swala tano. Mwende mkafanye marekebisho ya swala tano, mkatengeneze moyo kwenye saumu, mkatengeneze imani kwenye kuvaa nini? Hijabu. Alafu ndio funguo ya nne, ndio mtafikia daraja la kuwatii waume. Wanawake watakaopoteza utambulisho huu sasa salama. Aya ya kwanza inasema hivi, wanaambiwa wanaume, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fakhadharuhum. Enyi mlioamini, wanaambiwa wanaume, hakika baadhi ya wake zenu watakaokosa kuutambua utambulisho huu, baadhi yao hawa wanawake na watoto hao ni maadui. Na kwenye hadithi Mtume anawaga maswahaba anawaambia, wa an Usama bin Zaid radhiyallahu anhu annahu qala ma taraktu ba'di fitnatan yadharu ala rijal minan nisa. Muhammad naondoka duniani, sijawaachieni wanaume bomu litakalowateketeza siku ya kiyama kuliko nani? Wanawake. Kwa wanawake watakaokosa kujua utambulisho huu, wakakosa kuwapa ushirikiano wanaume, mkapoteza wema, virutubisho, ninyi Uislamu unaotangaza ni maadui, tena ni fitna. Maeneo manne. La kwanza, hamtaona tabu kupindua serikali. Nyumba nyingi leo badala ya wanaume kuwa watawala zinatawaliwa na nani? Mpo wanawake, nyumba mnataka ziende mnavyotaka, season lipigwe, mziki upigwe, uende uchi unavyotaka, na mme akisimama vizuri kukusimamia dini, mnahisi kama vile mmeolewa na Utasikia nimeolewa na swali suna. Amri kwenda mbele, bora hata ningeolewa na swali faradhi. Mnayasema myasemi hayo, mnakwama. Kwa hiyo mpo tayari hata kutumia ushirikina kumlisha mwanamume dawa ili uendelee kwenda uchi, uendelee kwenda kuwa tayari kuswala, uendelee kama kwenda kuziniwa. Unaamua kuziua akili za mme. Wanaume wengi akili tunazoongozea nyumba sio zetu, mmetulisha madawa. Mwenyezi Mungu, pokea maandamano yetu wanaume. Wenzetu wanakwenda Beijing kushtaki, sisi tunakuja kwako. Wanaume hatujala dawa, hatujaoga dawa, hatujala chakula dawa, tumewakosea nini wanawake? Mnatulisha madawa, tumekuwa hatuna amri juu yenu. Tuliotakiwa tuwaongoze leo nyumba mnaongoza nyie. Ya Rabbi, wanaume wengine akili sio zao ya Rabbi, waangalie wanawake waliopindua serikali. Tumezoea mapinduzi Zanzibar, kumbe leo mapinduzi hapo kwenye nini? Kwenye majumba. Sasa wewe cheka, lakini ujiandae kutumbuliwa siku ya Kiyama. Eneo la pili, fitina na uadui ni kwenye wazazi na ndugu. Nyumba nyingi ndugu wa mume hawana chao na wazazi wa mume hawana chao. Mnasemaje? Niwaulizeni, nyumba nyingi wamejaa ndugu wa mume, ndugu wa mke. Nyumba nyingi ziko zina wema kwa wazazi wa mume, wazazi wa mke. Hivi nyinyi wakati mnakwenda kuolewa mliambiwa kwamba wanaume wana jukumu kwa ndugu zao na wazazi wao? Mlilijua hili? Mbona mmetupindushia serikali? Ni wanawake wangapi mnaona ndugu wa mume kama zigo? Mama wa mkwe tena mko tayari kuambia wanaume mama wako mchawi ananiroga mie. Yaani mnatukosesha na radhi za mama zetu. Mnawafanyia ukatili wanawake wenzenu wenye kujua uchungu wa kuzaa. Leo mnafanya hiana kwenye majumba. Ndugu wa mume wanaonekana zigo, wazazi wa mume mzigo. Allah wafanye nini nyinyi? Kwani nyinyi hamna kaka zenu wameoa? Ama tuombeni dua muachwe na nyinyi mkateseke kwa kaka zenu mkapigwe kibano. Semeni tuombe dua. Semeni tuombe dua. Leo tunaahirisha. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Uadui wenu namba 3 kwa watoto wa kambo. Sisi wanaume tukiwakuteni ninyi wanawake mna watoto wa kambo, tunalea hatulei? Balaa limeingia kwenu. Mkikuta sisi tuna watoto zetu wanaume, mko tayari kuwafanyia figisu. Kina mama, naomba niwaulize, muogopeni Allah. Wanandoa wanaoongoza kuwa na roho mbaya kwa watoto wa wenzao kwenye ndoa ni wanaume ni wanawake? Haya, jamii isikie huko duniani. Naomba tena niulize, ikitokezea ndoa imekuja hewani, mume ana watoto zake na mke ana watoto zako, je, wanaume tunaona tabu kuishi na watoto zenu nyie? Wanaojua uchungu wa kuzaa baina ya wanaume na wanawake ni nani? Lakini wanaongoza kwa roho mbaya ni nani? Kwani nyie mpoje? Kwani nyie mpoje kina mama? Mpoje nyie? Unakwenda kuwafanyia ukatili watoto wa mwanamke mwenzio. They are innocent, hawana hatia. Kitoto kinamsogelea mama wa kambo, kinamsukuma, ondoka, mimi sio mamako. Kinakwenda kujikunja, watoto wenzake wanacheza, wanaongea na mama zao. Huyu mama yake alishaachwa, anasukumwa. Unakwenda kumjeruhi mtoto mdogo. Kakukosea nini huyu? Akila chakula unamwona alishibi, angalia alishibi, yani kinakuuma, kwani umenunua wewe kenge? Mwana Isaya. Inauma yumi. Mbona nyinyi mmebeba roho za ukatili namna hiyo? Kwani nyinyi mpoje? Uadui wenu namba 3, namba 4 sasa tunamalizia ni kwenye ukewenza. Allah ameruhusu ukewenza, lakini ninyi ndio mnafanya fujo. Alafu mnawalaumu wanaume. Ukewenza moto wa dunia. Wanaoongoza kwenda kwa waganga wakishirikina kwenye ndoa ni nani? Wanaowachawia wenzao kwenye mapenzi, wasiojiamini kwenye mapenzi mpaka wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ni nani? Wanaokwenda kupanga foleni kwa waganga mpaka na kuziniwa ni nani? Mnakwama wapi? Niwaambie siwaambie? Ukiona mwanamke anakwenda sana kwa waganga, ujue huyo hajui mambo na mambo hayamjui. Niseme siseme? Mwanamke yote anakwenda kwa waganga, muangalie vizuri kwanza, hata kwenye mapenzi efu, usafi efu, mashauzi efu, ana kazi ya midawa tu, amsahau babake, amsahau mamake. Unayumba wewe. Nimwambie simwambie? Baada ya kusema hayo, Mtume anatufungia darasa letu, anawaambia wanaume ala ahalaka rijalu hina ata'u nisa, wameangamia wameangamia wanaume pale watakapoanza kuwatii nani? Wake zao. Mngependa wanaume tuangamie? Mapenzi gani mnakuja kwenye ndoa mnataka sisi tuangamie?
Mngependa wanaume tukose radhi za mama zetu? Hebu uliyebahatika kuwa katika muadhara huu, na wewe ndugu yangu hapo ulipo duniani, klipu hii na kufikia hapo ulipo, hebu sema na nafsi yako. Mada hewani, kutokufahamiana kwa wanandoa ndio sababu ya migogoro mingi kwenye nini? Kwenye ndoa. Je, kwa muadhara huu mnasemaje kina mama? Wanawake wengi walioolewa wanawajua waume? Mnajua thamani za waume? Basi Allah ajalie ninyi muwe wa kwanza kufanya mabadiliko. Tutakuwa tayari inshallah. Hii ni sauti ya Mwalimu Dimoso, ni mshauri nasaha mwenye dhamana ya uangalizi mienendo ya mahusiano katika ndoa, mwalimu wenu Mwalimu Dimoso. Wasalamu.